Bwana Yesu asifiwe. Tunampa Mungu utukufu kwa yote. Neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa pili 3 mstari wa 5, si kwamba tutatosha kusema neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Miaka mingi iliyopita nilitumiwa kwa kitabu fulani, kalikuwa na mistari ya kila siku, kakawa na msemo baada ya kunukuu Wakorinto wa pili 3 mstari wa 5 kwamba own efficiency without God's sufficiency is equal to deficiency. Ufanisi wetu wenyewe bila utoshelevu wa Mungu ni sawa sawa na upungufu. Amen. Tunakwenda kuiweka wakfu huduma hii, na huduma tunayoweka wakfu sio jengo, ni huduma ambayo itaendelea mahali hapa. Majengo yatajengwa, yanaendelea kujengwa, maono yapo na kadhalika. Ni ya Saints Tabernacle Church. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningependa tushiriki kwa pamoja. Mtakuwa mnajibu alafu nitahitimisha kwa maombi. Nikitamka sentensi mnasema tunaiweka huduma hii, tunaiweka kanisa hili wakfu mikononi mwako. Sema tunaiweka wakfu kanisa hili mikononi mwako. Kwa ajili ya kumwabudu Bwana wa majeshi. Kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Kwa ajili ya uinjilisti wa ulimwengu. Kuwabatiza waamini. Kwa ajili ya udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya udhihirisho wa karama 9 za Roho Mtakatifu. Karama za uponyaji, karama ya imani, karama matendo ya miujiza. Karama ya unabii, aina za lugha na tafsiri ya lugha. Neno la maarifa, neno la hekima na kupambanua roho. Kwa ajili ya kuponya wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Kwa ajili ya kuwafundisha wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti na walimu. Kuwatuma wamishonari kwenda kuhubiri Injili. Kwa ajili ya kutoa fedha za kuhubiri Injili ya Kristo. Kuwapa matumaini wasio na matumaini. Kwa ajili ya kuwaponya waliovunjika moyo. Kufunguliwa kwa waliofungwa na vifungo mbalimbali. Kwa ajili ya kuwaweka huru waliosetwa na nguvu za giza. Kwa huduma ya kuwalisha wenye njaa. Kuwavika wale ambao hawana nguo. Kuwatembelea wagonjwa. Kuwa na ushirika kati ya ndugu. Kwa ajili ya kufunga harusi. Kuwaweka wakfu watoto. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa naenda kuomba maombi ya kuhitimisha katika haya tuliyoyatamka. Baba Mungu, ninaleta huduma hii ya Saints Tabernacle Church mikononi mwako. Ninaomba ya kwamba Mungu ukafanye jambo jipya katika huduma hii. Neno lako tuliloliangalia leo katika Isaya 43 mstari wa 19 linasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtajua sasa? Nitafanya njia jangwani na vijito vya maji nyikani.
Mungu, tunaomba ukafanye jambo jipya katika huduma hii, huduma hii ya Saints Tabernacle Church. Tunaomba Bwana upako mpya kwenye huduma hii. Tunaomba Bwana miujiza mipya kwenye huduma hii. Wagonjwa wakaponywe katika huduma hii, waliofungwa wakafunguliwe katika huduma hii. Tunaomba utendaji wa karama 9. Mungu, tunasimama katika Waebrania 2 mstari wa 4. Mungu mwenyewe ukishuhudu pamoja nao kwa ishara, kwa maajabu, kwa nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya karama 9 za Roho Mtakatifu. Mungu, tunaomba ukashuhudu pamoja na mchungaji Yohana Baraka Mayeye pamoja na mke wake na watenda kazi. Tunaomba Mungu ukathibitishe neno litakalohubiriwa mahali hapa. Maana umesema katika Isaya kwamba mimi ni Mungu nithibitishaye neno la mtumishi wangu na nikuyafikiriza mashauri ya wajumbe wangu. Tunaomba Mungu kalithibitishe neno lako litakalohubiriwa mahali hapa Bwana. Wagonjwa wakaponywe, waliokata tamaa wakatiwe moyo, wanaohitaji Bwana kukuona wewe kujibiwa maombi, maombi yao yakajibiwe. Tunaomba Bwana huduma hii ikawe ni huduma ya makimbilio, wenye shida mbalimbali wakauone uwepo wako. Baba, tunaomba ukafanye jambo jipya katika huduma hii. Tunaomba Bwana, ninafuta maneno mabaya yaliyotamkwa kinyume na wachungaji wa mahali hapa, kinyume na mchungaji Yohana Mayeye, kinyume na Lilian Mayeye na watendakazi wa mahali hapa. Neno lako limesema katika Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako nitahukumu kuwa mkosa. Tunahukumu kuwa mkosa kila ndimi za kichawi, kila ndimi za laana. Baba, tunakushukuru kwa sababu Ayubu 5:21 inasema utawasitiri na fitina za watu katika sitara kwapo kwako, utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Mungu, tunaomba katika jina la Yesu uwafiche na mashindano yote ya ndimi yatakayoinuka juu yao. Uwafiche na maneno yote ya laana, uwafiche na maneno yote ya vita yatakayoinuka juu yao, mishale yote yatakayoelekezwa juu yao ya magonjwa, roho za mauti zimeharibiwa kuanzia sasa. Baba, tunawatamkia baraka. Mpite hapa mbele Yohana na mke wake. Tunawatamkia baraka tukiomba Mungu neema yako ikaongezeke juu yao, upako mpya ukawe juu yao. Naombea kwamba Bwana mbingu ikafunguke kwa ajili yao, ikatambue kazi inayofanyika. Baba, asante kwa sababu umewatuma, utawawezesha. Unapotuma unawezesha. Tunaomba Mungu neema yako iwe juu yao, walinde watoto wao, walinde maisha yao, kazi zao zibarikiwe, milango ya kifedha ifunguke kwa ajili yao. Baba, tunaomba kwa ajili ya milango ya kifedha, kwa ajili ya jengo kubwa la kuabudia mahali hapa. Shetani na kuamuru, ondoa mikono yako juu ya hizo fedha, na kwa jina la Yesu malaika tunawaachilia, nendeni mkazifanye fedha zije. Asante kwa sababu ya neno lako la Mwanzo 24 mstari wa 40, Bwana atamtuma malaika wake, ataifanikisha njia yake. Mungu, tunaomba watume malaika wako waifanikishe njia yao kifedha, waifanikishe njia yao kwa ulinzi, waifanikishe njia yao kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Tunaomba kibali cha Bwana kiwe juu yao. Baba, umesema kwa radhi yako pembe yetu itatukuka. Asante kwa sababu Zaburi 5:12 imesema utambariki, kwa maana utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi yako kama ngao. Tunaomba wabariki, uwazungushie radhi yako kama ngao, na tunakushukuru kwa sababu utafanya jambo jipya juu yao. Wape neema ya kutembea katika upako mpya, na tunawaombea Mungu waisikie sauti yao, wasikie kutoka mbinguni, wasikie yale ambayo unataka kuyafanya. Tunakushukuru kwa sababu umesema katika Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Umeahidi katika Isaya 42:16, nitawaleta vipofu kwa njia wasiyojua, katika mapito wasiyopita nitawapitisha, nitafanya giza kuwa nuru, yaliyopotoka kuwa yamenyoka, haya nitayatenda wala sitawaacha. Mungu, tunawaombea neema yako iongezeke juu yao. Tunawakabidhi mikononi mwako tukiomba Mungu wasaidie kusimama katika makusudi yako, mipango yako ikapate kufanikiwa. Tunakushukuru kwa sababu uko pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Ongeza tena makofi. Inua mikono miwili juu, mpigie Yesu makofi mengi. Amelea watu wengi sana. Amina. Wengi sana. Niombe wale watoto ambao tumepita mikononi. Mimi pia nimefanya kazi na baba kwa miaka 9.
9 nimekuwa mikononi mwake. Bishop Wanzagi, tusimame tuliopita kwa huyu baba kabla hajazindua hapa, ili muone kwamba anachokuja kufanya sio lele mama. Mje nje, njoo. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo tenda mema.
Huyu Yesu, Yesu, Yesu tenda mema.
Haleluya. Mnaona hizi? Haleluya. Kabla hajafanya anachotaka kufanya, kila mtu akae na mke wake nyuma. Atajua yule ambaye hana mwenzi. Kaa hivi, sogea hapa mama. Hapa. Sogea hapa na wewe kaa hapa. Aha, alafu wewe kaa hapa. Njoo huku, njoo huku ma. Njoo. Huku mbele, sio nyuma ya huyu baba. Sio pata kesi sisi. Aha. Jamani, huyu ni mume wa mtu, huku nyuma hamna mtu. Huyu ni mke wa mtu, huku mwenzake yuko kwenye maombi. Umeona pale mbele ni mchungaji na mke wake, askofu na mke wake, askofu na mke wake, Deriki na mke wake, Pastor Yohana na mke wake. Hizi chata zote zimepita chini ya mikono ya huyu baba. Pigia Yesu makofi kama unaona raha. Alafu tu nikwambie kitu kizuri, ni baba wa tofauti. Ili pia kwa wachungaji mlioko hapa tujaribu kuendelea kujifunza. Tumetoka kwake, huyu ana kanisa linaitwa Wateule, tumetoka mikononi mwake. Kanisa Calvary tumetoka kwake. Na wote hao unaona kasimika mwenyewe. Hapa Dunamisi kwake. Mimi Glorious Gospel Church kwa huyu, unaona baraka hizo zilizoko. Na wote hapa amepita kwetu na ameweka alama kote. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu baba. Sana. Katika taifa hili wako watumishi wengi wa Mungu, na ni baba asiye na makuu. Na moja ya kitu tunachojivunia, mahali popote ukitaja jina la Apostle Ntepa huna mashaka. Unajua kuna wengine ukiongea mpaka unapata kigugumizi kwanza, hata kama huna.
Kando kando.
Kwa sababu kuna makando, kuna manyangu nyangu mengi. Lakini tuna baba ambaye ametunza utakatifu wake, ametunza tabia njema. Mahali popote tunapokwenda hatuwezi kusema mabaya juu ya huyu baba. Na hatuzungumzi amba mbele kwa unafiki, tunazungumza kutoka mioyoni mwetu kabisa kabisa. Ni mwandishi mzuri wa vitabu, ametuambukiza na wengine. Askofu Wanzagi ameandika vitabu, nimeandika vitabu, na wengine wanakuja wanaandika vitabu. Ni neema ambayo tumeipata kwa baba huyu. Ni mwalimu na sisi pia Mungu ameachilia hiyo neema kwetu. Kwa hiyo ni baba wa tofauti sana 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 sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliona tuyaseme hayo kabla hajafanya uzinduzi rasmi wa hii kazi, mjue ya kwamba hajaanzia hapa tu, ameanzia sehemu nyingine zote huko nakopita. Lakini akitoka yeye anachunga Oasis of Healing Church, lakini amefanya kazi na watoto wake ambao tulitoka kwake na Mungu akatupa kuanzisha kazi tofauti, na Bwana ameendelea kumtunza. Mimi namuombea maisha zaidi ya miaka 100 aishi kabisa kabisa, na namuombea kwa Mungu kabisa atwaliwe tu kama Enoki alivyotwaliwa. Yani ukifika huo wakati tu, yani tuone tu, tudake koti tu kama vile Elisha alivyodaka tu koti lake. Kwa hiyo tunamwombea maisha marefu kabisa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekubaliana na hili, hebu mpigie Yesu makofi matatu. Ngoja ngoja. Makofi mangapi? Matatu. 1, 2, 3, twende. Ubarikiwe na Bwana Yesu baba. Asante sana. Sawa. Baba, tunaomba picha pamoja.
Kabla sijaongea sana, tuko tuna kitu kidogo kama kanisa, lakini kama mimi na mke wangu kwa mahali ambapo tumepita. Tumepita kwa baba yetu Askofu Apostle Prosper Ntepa, lakini pia tumepita kwa baba yangu Askofu Mchungaji Yusuf Mbisa kwa miaka 7. Lakini pia wako walezi mbalimbali akiwemo baba yangu Donald Matthew na wengine wengi. Kwa hiyo tuna zawadi kidogo kwenye maeneo matatu ambako tumepita. Oh, samahani, maeneo matano ambapo tumepita. Tumepita kwa Ntepa, tumepita kwa Yusuf Mbisa, tumepita pia WCC kwa Miti Mingi, na pia tumepita kwa baba yetu Donald Matthew. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutakuwa tuna zawadi kuwashukuru kwa namna ambavyo wametulea na hata sasa wanaendelea kutulea, na hata leo wako hapa na wana wawakilishi. Basi kwa maneno machache nitaomba zawadi zije, alafu nitaanza kuzigawa kuanzia mahali ambapo nilianza kupita, kuanzia juu mpaka chini.
Niombe yule aliye naye hizo zawadi tafadhali.
Basi ningeomba zawadi ya kwanza kwa baba yangu Apostle Prosper Ntepa. Hiyo zawadi iweze kufika mahali hapa.
Gani? Jamani, makofi kwa ajili ya
Haleluya. Na zawadi ya pili ije zawadi ya baba yangu Yusuf Mbisa, askofu wa makanisa ya Dunamis Gospel Church. Naomba zawadi ifike mahali hapa. Na ningeomba baba yangu Askofu Yusuf Mbisa aweze kufika niweze kumkabidhi zawadi kwa namna ambavyo amenilea.
makofi kwake tafadhali.
Lakini pia ningeomba zawadi ya kutoka pale WCC, mwakilishi kutoka kwa mchungaji Subira Peter Mitimingi pale Warehouse Christian Church.
Makofi kwao.
Naomba zawadi hiyo ifike mahali hapa.
Tena tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho
Lakini pia kuna zawadi nyingine ya baba yangu mlezi pia, mchungaji Donald Matthew ambaye pia ni askofu wa makanisa ya Divine. Naomba zawadi yake iweze kufika mahali hapa, na naomba mwakilishi wake afike. Mama, karibu kwa ajili ya zawadi.
baraka zako
Makofi kwake tafadhali, mama mchungaji Donald.
Baba, pokea sifa heshima, tena tena uzibariki
Lakini pia ningeomba zawadi iweze kufika kwa mtu ambaye pia ni wa karibu sana kwangu, ni mlezi lakini pia ni kaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo makubwa ameweza kuyawekeza kwangu pia, na ni mtu wangu wa karibu sana. Ningeomba pia zawadi ya Askofu Derek Ruende iweze kufika mahali hapa.
Uzijaze baraka pia pia na roho Baba yangu pokea.
Kabla sija shukuru, nitaomba mwakilishi kutoka kwenye kanisa la Mchungaji Subira Peter Mitimingi na neno. Mchungaji Chicharo, karibu fike mahali hapa kwa niaba ya mama Mchungaji Subira Peter Mitimingi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupungiane mikono. Haleluya, haleluya. Amen. Majina yangu naitwa Peter William Chichalo, ni mchungaji msaidizi pale kanisani Warehouse Christian Center kwa Askofu Subira Peter Mitimingi. Angekuwepo leo, lakini kwa sababu ya majukumu mengine ameshindwa kufika, lakini anashukuru sana kwa mwaliko pasta na mama, lakini pia anapongeza kwa kazi ya Mungu ambayo inaendelea mahali hapa, na atakuja. Amesema atakuja, na pia amesema na yeye ana support kwa sehemu, ameahidi 200,000 atakuja na atakuja kuitoa.
Makofi mengi.
Kwa hiyo anashukuru kwa kazi, lakini pia anashukuru kwa kuona
Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa tukio zima la ufunguzi rasmi wa kanisa la wateule hapa Mbezi Msumi Mnarani. Ninaitwa Mchungaji Yohana Baraka Mayeye, mchungaji kiongozi wa kanisa la wateule. Mpenzi mtazamaji na unayenisikia sasa, kanisa la wateule ni kanisa ambalo linafunuliwa katika ukuhani wa kifalme. Ni kanisa ambalo linaifunua ile siri iliyofichwa tangu zamani na tangu vizazi vyote, ambayo ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Na lengo ni kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Penzi mtazamaji na unanifuatilia, karibu katika kanisa la wateule, kwa maana kanisa la wateule ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu, watu wa milki ya Mungu, tupate kuzitangaza fadhili zake yeye ambaye ametuita tutoke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu ndani yake Kristo. Kwa maneno haya machache nikukaribishe tena na tena na kujumuika pamoja nasi katika kanisa la wateule lililopo hapa jijini Dar es Salaam katika eneo la Mbezi Msumi Mnarani. Karibu uabudu nasi, karibu ujifunze, lakini karibu uandaliwe katika shamba la Bwana ili uende kutumika katika vipawa na karama ambavyo Mungu amekujalia. Kwa maneno haya machache, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nipende nikuage na nitamke baraka kuu ikujilie mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Amen.